Kabla ya Uislamu, hizo siku za nyuma, mwanamke alikuwa si lolote si chochote katika jamii ya binadamu. Alikuwa anaonekana kama kwamba si binadamu, hana haki yoyote ile. Ni Uislamu pekee yake ndio uliokuja kumkomboa mwanamke, ukamtoa katika idhlali na pingu na kumweka pahala panapostahiki kuitwa yeye ni binadamu, akapewa haki zote. Katika jumla ya haki hizo ni haki ya kurithi. Ile haki hiyo ilikuwa hanayo mwanamke hiyo. Si mkutano wa Beijing ulioweza kumpatia mwanamke haki zake, bali Uislamu ndo pekee yake uliompatia mwanamke haki zake. Mataifa mengi na makabila mengi na mila nyingi za binadamu, mila zao ni kumtenga mwanamke katika jamii, ni kumuondoa katika utu na kumweka katika pahala duni kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuja na maneno kwenye Qur'ani, waashiruhunna, na changanyikeni nao wanawake, lakini mchanganyiko wenyewe bil ma'rufi, kwa wema, sio mchanganyike nao katika hali ambayo ya kusababisha kutokezea fujo ya maasi na maovu mbalimbali. Sio maana yake mchanganyiko huo. Mchanganyiko huo ni kwa wale wanandoa. Hapa Mwenyezi Mungu anazungumza na wanaume wenye wake majumbani, ashiruhunna bil ma'rufi. Haina maana ya wanafunzi mashuleni kuchanganyika mchanganyiko huo ambao tunauona, sio huo. Asijakataka mtu kuitumia aya ya Qur'ani hii kwamba Qur'ani imesema ashiruhunna bil ma'rufi. Hii sio pahala pake. Ashiruhunna bil ma'rufi kwa maana vile vile kaeni nao kwa wema na muishi nao majumbani kwa wema. Almuashara bimaana almukhalata, ni maana ya kuchanganyika nao katika maisha bil ma'rufi. Na almaruf imekusudiwa kullu khairin, kwa khairi zote. Changanyikeni nao katika kuwatekelezea khairi zote, kwa kuwa wao ni binadamu, wana njaa, wana vile vile wanashikwa na kiu kama nyinyi. Binadamu hao wanahitaji kuvaa ili watoke mbele za watu, na uvaaji wa mwanamke ni uvaaji rasmi ambao kuliko mwanamme. Ana sehemu nyingi sana mwanamke katika mwili wake hazitakiwi kuonekana na watu aliyokuwa ajnabi, si jamaa zake, si ndugu zake ambao wanaweza kumuoa, wanakuwa hawafai kuona sehemu chungu nzima au nyingi ya mwili wa mwanamke. Kwa hivyo hapa maana ya waashiruhunna bilma'rufi, maana yake ni kuchanganyika nao katika kuwafanya na kuwathamini kwamba wao ni binadamu, mchanganyiko ambao bilma'rufi, kwa mambo yaliyo mema. Ahadi hii aghlabu yake mara nyingi huwa anaipokea mwanamme wakati anafungishwa khutba ya ndoa, huwa anaambiwa suala la kukaa naye kwa wema, mtoto wa watu mwanamke, ashiruhunna bilma'ruf. Ilitokezea mpaka baadhi ya watu ambao ni kabila la Waarabu waliwadharau kiasi kikubwa wanawake, mpaka anapokuwa katika siku zake za miezi mwanamke wanamtenga kwa kumuona kwamba hafai tena kuishi katika jamii, ila anakuwa ni mtu wa kutengwa kwa siku zile mpaka atapotahirika akaingia katika siku za usafi. Hapo mwanamume anakuwa na haja naye. Lakini katika siku zake za miezi alizopewa na Mwenyezi Mungu, mwanamume alikuwa akimtenga mwanamke, hali naye pamoja, halali naye pamoja. Makazi yake yanakuwa ni jikoni au katika sehemu za bandani, mbali kabisa na watu, mpaka anapotahirika. Uislamu umekuja kumkomboa mwanamke na kumuondolea pingu hizo. Mtume Mwenyezi Mungu akataka kumuonyesha mwanamke kwa ni binadamu, akawaambia masahaba, isna'u kulla shay'in, hapana, msimtenge namna kama hiyo, fanyeni kila kitu kilichohusu na maisha ambayo ni halali kwa mtu na mkewe, ghaira nikahi, isipokuwa kitendo tu cha kuingilia msikifanye. Lakini mambo mengine mbalimbali, kula pamoja, kulala pamoja na mambo mengine mbalimbali, mengine kayabainisha Bibi Aisha. Anasema Bibi Aisha radhiallahu anha, Mtume alikuwa mimi ananiamrisha nijitande na ninajitanda, basi huwa Mtume anastarehe nao mwili wangu, isipokuwa kitendo cha ndoa hakifanyiki, lakini ananifanya kwa binadamu na mimi nakinai kwamba nimepata binadamu.
Na najiona niko huru vile vile kwamba sasa ni katika nyumba ya kwangu mwenyewe, naishi na mume wangu. Kwa hiyo mwanamke alipata uhuru akakomboka hapo, lakini kabla ya hapo mwanamke alikuwa si lolote si chochote katika jamii, alikuwa amekoseshwa mpaka kurithi, bali yeye mwenyewe ndiye amekuwa ni bidhaa, kitu cha matumizi cha kurithiwa, kama tutavyoona kila tukiendelea katika milango hii. Waashiruhunna bilma'ruf, na kaeni nao au changanyikeni nao wanawake kwa wema, yani kila khairi. Walmuradu huna, na madhumuni ya hapa pia, tayyibu aqwalakum, maana ya kuchanganyike nao wanawake kwa wema, tengenezeni maneno yenu, moyasafishe, kinywa kitoe maneno mazuri kwa mtu na mkewe. Tayyibu aqwalakum lahunna, tengenezeni maneno yenu kwa hao wanawake. Wahasinu af'alakum, na muvifanye vizuri vitendo vyenu vile vile, maneno na maneno na vitendo viende sawa sawa. Asiwe mtu anafanya vitendo vizuri kwa watu nje, lakini akiingia kwake nyumbani amekuwa ni mtu mwenye kuchukiza sana. Nyumba yake mara moja huharibika, na mwanamke akatamani yalaiti angepata kuolewa na mume mwingine, akatoka katika pingu zile za maisha. Maisha yanakuwa hana raha nayo, na anaanza kufikiria vibaya, nyumba imeharibika, ndoa imeharibika, na limekosewa jambo kubwa sana, watu kuishi kwa mujibu wa Qur'ani ilivyoambia wakae na wake zao majumbani. Mtume anasema khairukum khairukum li ahlihi, aliye mbora wenu Waislamu ni yule mbora wenu kwa wake zake nyumbani. Wa ana khairukum li nisai, na mimi ni mbora wenu kwa wake zangu nyumbani, nimekuzidi nyote. Kwa hivyo ukitaka kujua ubora mbele ya Mwenyezi Mungu ni vipi mtu anaishi na mkewe, ndo anakuwa bora zaidi kuliko mtu mwingine. Kwa hivyo walmuradu huna tayyibu aqwalakum lahunna, tengenezeni maneno yenu kwa hao wanawake. Wahasinu af'alakum, na mufanye kuwa vizuri vitendo vyenu. Wa hayatikum, na ile namna yenu mnayotokezea kwao, appearance yenu mnayokwenda kwao, wawe wanawake wanajua kama huyu mnokaa naye ni binadamu. Wakati wa kufanya kazi imejulikana wazi kwamba sasa hivi yuko kazini, anavaa nguo kadha, mwili wake unakuwa namna kadha. Lakini akimaliza mtu shughuli za kidunia karejea kwake kwa mkewe, mwanamke anatakiwa amuone mumewe ni kiumbe binadamu, anavutika naye kama anavyovutika mwanamume kwa mkewe, basi vile vile anatakiwa mwanamume amfanye mkewe awe anavutika naye vile vile. Kwa hivyo na ile sura atakayotokezea mwanamume kwa mkewe iwe ni sura ambayo ya kuonekana kuwa ni binadamu na mwanamke anavutika naye. Maahunna bihasbi qudratikum, na hayo mtayafanya kwa kiasi cha uwezo wenu. Kila anapojipata mtu anatakiwa akoge, avae vizuri, kama kuna manukato anaweza kuyapata baadhi ya wakati kwa mkewe ndani, anakuwa ni mtu mwenye kunukia vizuri. Hili ndo jambo ambalo lachanganyika katika maana ya waashiruhunna bilma'ruf, na changanyikeni nao wanawake kwa wema. Katika pahala alipokombolewa mwanamke na kila uovu na ubaya, basi kwenye aya hii ikakombolewa sana alipoambiwa mwanamme kwamba lazima mchanganyike nao wanawake, mkae nao kwa wema. Aya ya kwanza iliyofunguliwa mlango huu, babul wasiyatu bin nisa'i, ni aya hiyo inayopatikana katika Suratun Nisa'i aya nambari 19, aya ya pili yake. Waqala ta'ala, na akasema tena Mwenyezi Mungu vile vile, walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i, na wala wanaume nyinyi hamtaweza kabisa. Lan hii Kiarabu inafidisha kukanusha jambo kufanyika au kupatikana. Al-abadiyya ni milele, haitowezekana kabisa. Na anaosema katakata haiwezekani ni mwenyewe muumbaji aliyewaumba wale binadamu, ndio anasema maneno hayo. Hakusema mtu mwingine kwamba tambo kabahatisha anajua nini. Anaosema hivi ni yule muumbaji aliyeumba wanaume na wanawake. Basi kwa tabia alizonazo mwanamume na tabia alizonazo mwanamke, Mwenyezi Mungu anakata maneno tu kwa kukata moja kwa moja. Anasemaje? Walan tastati'u, Na kabisa kabisa hamtaweza antaadilu, kufanya uadilifu baina nisai, kati ya wanawake. Mathalan, mwanamme amemiliki zaidi ya mke mmoja, kuanzia wawili mpaka wanne, anaambiwa kabisa hili jambo hamtoweza. Antaadilu baina nisai, kufanya uadilifu kati ya wanawake. Ai lan tastati'u ayuha nasu. Na hapa Mwenyezi Mungu anazungumza na watu, jamii ya binadamu wote, kwa namna alivyowaumba Mwenyezi Mungu anawajua binadamu, anawaambia kwamba hamtaweza enyi watu, antusawu baina nisa, kulinganisha mkaweka sawasawa kati ya wanawake, min jamii alwujuhi, katika sura zote yani. Fa innahu, wa hakika, wa in waqa'a alqismu as-suwari, hata kama itatokezea ugawaji wa zamu katika sura inaonekana kwamba mtu kafanya uadilifu hapo, na itokezee hivyo lailatan wa laila, usiku na usiku, anakwenda sawa sawa zamu zake, bado aya imemwandama lan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa. Hata kama mtu atafika pahala kama hapo, ameweka zamu kwa wakeze sawa sawa, akazitimiza, fala budda min wujudi at-tafawuti, na afanye zamu zake sawa sawa, hapana budi, lazima kwenye moyo wake mwanamume itatokezea tofauti baina ya mke mmoja na mke mwingine. Fala budda min wujudi at-tafawuti, hapana budi kutokezea tofauti fil mahabbati, katika jambo la kumpenda mmoja zaidi kuliko mwingine kwa sifa yoyote aliyonayo kumzidi mwingine, washahawa, na mpaka namna ya matamanio anayokuwa nayo kwa mke huyu tofauti na mke mwingine. Hilo jambo Mwenyezi Mungu analizungumza hivyo. Waljimai, na hata katika wakati wa tendo lenyewe la ndoa, lazima mwanamme atakuta ana tofauti kubwa kwenye moyo wake, na katika namna ya hisia anazozipata lazima itatokezea tofauti kwamba watu wamepitana, wako mbalimbali. Kama utakachokiona chakula vile vile, wali ni wali, lakini mapisi mbalimbali na mpikaji vile vile kampita mwenzie kwa kupika, namna ya viungo anavyovitia, namna ya upikaji, wametofautiana wapishi kwa kupika, na kila mpishi ana sifa zake, na utaona wanakodiwa kwa kusifiwa, huyu ndiyo barabara, na mwingine anaambiwa kidogo kapitwa au kazidi, na ilhali chakula ni kile kile, mchele ndio uliopikwa unaitwa wali ukatakuliwa, lakini tofauti kubwa sana baina ya mapishi yale, baina ya mpishi fulani na mwingine. Basi tabia hiyo iko vile vile kwa binadamu wote, wanaume wako tofauti na wanawake wako tofauti vile vile. Walan tastati'u an ta'dilu, na kabisa hamtoweza wanaume kufanya uadilifu baina nisai, kati ya wanawake. Walau harastum, hata kama mtajihimiza vipi, hilo jambo mtoliweza hilo, lakini hutoingia lawamani kwa sababu ya kwamba labda mmoja kachukua nafasi kwenye moyo wako kwamba labda anapendwa zaidi. Hata watoto wako uliowazaa mwenyewe hawatakuwa sawa sawa katika nafsi ya binadamu. Yuko mtoto atamuathiri baba yake zaidi na atamuathiri mama yake zaidi. Kisichotakiwa kwa mzazi kwa mwanawe, asiwaonyeshe wale watoto wake wengine kwamba yeye kamili upande mmoja zaidi, wazi wazi asionyeshe, ili iwe ni siri yake moyoni. Na vile vile kwa yule ambaye ana wake zaidi ya mmoja, asionyeshe wazi wazi kwamba yeye kamili upande mmoja zaidi, ile ni siri yake mwenyewe, Mwenyezi Mungu amempa. Na nani anaweka mapenzi katika moyo wa mja kumzidi mwingine? Hiyo kazi kwa hakika, mpaka Mtume wa Mungu ameambiwa, wewe Muhammadi, hata kama ungetoa vilivyomo katika ardhi vyote, usingeweza kuyavuta mapenzi ukaziunganisha nyoyo za watu zikakupenda kama hivi zinavyokupenda nyoyo za Waislamu. Zimefika pahala mpaka wako tayari watu kufa wao mwanzo kabla yako wewe. Kilichofanyika ni nini? Ni kwamba waalafa baina qulubihim, Mwenyezi Mungu ndo aloziunganisha pamoja kati ya nyoyo zao binadamu. Kazi ya kuunganisha nyoyo ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hawezi mganga mwenye kutumia nyota wala mpiga jiramli wala mwenye hivi, hawezi kabisa kuunganisha nyoyo akaweza kutia mapenzi baina mtu na mtu, hawezi, isipokuwa hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu peke yake.
Waalafa baina qulubihim, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake ameziunganisha nyoyo zao Waislamu. Wewe umekuja hapa Madina mgeni, hakuna anayekujua, lakini kila amri unaoitoa sasa hivi hapa watu wanaitii. Maana yake nini? Na nakwambia law anfaqta ma fil ardi jami'an, hata kama ungetoa vilivyomo katika ardhi vyote ili uvute mapenzi ya watu yakupende, nakwambia ma alafta baina qulubihim, usingeweza wewe kuunganisha kati ya nyoyo zao. Walakin Allah alafa bainahum, lakini Mwenyezi Mungu ndio aliunganisha baina ya mtu na mtu. Na hili jambo kwa hakika hata kwa upande wa watoto uliowazaa na kwa upande wa wake mtu alionao, ni Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kazi ya kuweka mapenzi ya kumzidi mwingine kwenye moyo. Tabia na silka na dasturi huchangia tu, lakini imekuwa ni sababu, bali kazi hiyo kwa hakika Mwenyezi Mungu. Ndio maana akamwambia mja wake, walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i. Kwa nini hamtaweza? Kwa sababu si kazi yenu, haiko katika uwezo wa binadamu. Damu ndicho ambacho tulaumiwa kama ukifanya zamu zako ugawe sawa sawa, unapolisha chakula kizuri huku na vile vile siku nyingine pahala pengine ulishe vizuri vile vile, isiwe chakula kizuri kinapelekwa upande mmoja tu na kwengine imekuwa ni kuondolewa njiani tu. Hapana.